Mkutano wa 65 wa Shirikisho la Utalii Duniani unataraji kuwaleta mawaziri wote wa utalii Afrika kwa lengo la kujadili namna ya kukuza utalii duniani, ambapo Waziri wa Maliasili na Utalii Pindi Chana amesema Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan anataraji kuwa mgeni rasmi kwenye mkutano huo mkubwa ambao utafanyika Arusha.
Kimsingi katika mkutano wa 64 wa UNWTO Commission for Africa uliofanyika tarehe 2 hadi 4 Septemba 2021 jijini Sal, Cabo Verde, Tanzania ilichaguliwa kuwa mwenyeji wa mkutano wa 65 wa UNWTO Commission for Africa. Kwa hiyo mwaka huu 2022 Tanzania ndio mwenyeji wa mkutano wa 65 wa UNWTO. Mkutano huo umepangwa kufanyika kuanzia tarehe 5 hadi 7 Oktoba 2022 hapa jijini Arusha. Kauli mbiu ya mkutano tajwa ni kujenga upya ustahimilivu wa utalii barani Afrika kwa maendeleo ya kiuchumi ya kijamii, yani Rebuilding Africa's Tourism Resilience for Inclusive Socio-Economic Development. Hapo naomba nirudie kwamba kauli mbiu ya mkutano tajwa ni kujenga upya ustahimilivu wa utalii barani Afrika kwa maendeleo ya kiuchumi ya kijamii, Rebuilding Africa's Tourism Resilience for Inclusive Socio-Economic Development. Miongoni mwa watu mashuhuri watakaohudhuria mkutano wa 65 wa UNWTO Commission for Africa ni pamoja na Katibu Mkuu wa UNWTO, mawaziri wa utalii kutoka nchi wanachama wa shirika la utalii duniani, Kamisheni ya Afrika na wadau wa utalii kutoka ndani na nje ya Afrika. Vile vile tunatarajia sherehe za ufunguzi wa tukio hilo kufanywa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wanahabari, mkutano huu utahusisha matukio mbalimbali ikiwemo mkutano wa mawaziri wa utalii kutoka nchi wanachama, jukwaa la uwekezaji kwa ajili ya kutangaza fursa za uwekezaji zilizopo nchini na mafunzo kwa wadau wa utalii, sekta ya utalii, yani marketing symposium, kwa lengo la kuwajengea uwezo wadau wa utalii kuhusu utangazaji utalii. Aidha, wafanyabiashara za utalii pamoja na wadau wengine wa sekta ya utalii watapata fursa ya kutangaza biashara zao kupitia matukio yatakayoambatana na mkutano wa 65 wa UNWTO Commission for Africa. Ndugu wanahabari, kimsingi mkutano wa 65 wa UNWTO Commission for Africa ni fursa mojawapo ya kuimarisha mashirikiano ya kimataifa baina ya nchi yetu na jumuiya ya kimataifa hususan katika masuala yanayohusu utalii. Vile vile mkutano utachochea ukuaji wa zao la utalii wa mikutano na matukio kama ulivyoainishwa katika ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya 2020 na Mpango wa Taifa wa Maendeleo wa miaka mitano awamu ya tatu, yani 2021 2022 hadi 2025 2026, kwa lengo la kufikia watalii milioni 5. Katika ilani tumesema kwamba ifikapo 2025 tunatarajia watalii milioni 5 na mapato ya dola za Kimarekani bilioni 6 ifikapo 2025. Kwa hiyo hayo ndiyo malengo. Ndugu wanahabari, kwa ujumla mkutano huu ni mojawapo ya hatua za kimkakati za kukuza na kuendeleza sekta ya utalii nchini Sanjari na kuendelea kutangaza vivutio vya utalii vya Tanzania kimataifa. Maana tunapotangaza lazima tutangaze kimataifa, pamoja na fursa za uwekezaji. Pia ni sehemu ya kuendeleza malengo mahususi ya programu yetu ya Tanzania The Royal Tour iliyoasisiwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa lengo la kuongeza idadi ya watalii wanaozuru nchini na kuibua fursa za uwekezaji katika sekta ya utalii na uhifadhi na sekta nyingine katika uchumi wa nchi yetu. Kwa hiyo Royal Tour, tunaposema mikakati ya kuendeleza Royal Tour ni pamoja na mkutano huu wa UNWTO wa 65.
Just touch a little bit on where we are with the recovery of the tourism sector on a global scale, but also within the Africa context. Tourism, as we know, is recovering and the world is opening up. And we've been witnessing this here in Arusha by the level of occupancy that we've seen in the hotels for the 2 days that we've been visiting. In fact, in some instances, and it's a